Unajua Wameru wanakuanga na ulimi nzito, hawezangi kusema mburumburu, wanasemanga mbururu.
Wapi nduru makofi ya MCA Tricky?
Geukia kingine kiambie Tricky zaidi. Ai yangu tunaanza na formula tofauti. Geukia mwenye ako kando yako tu, mshikeshike mashavu tu, mwambie buju buju. Abuju buju. Hello sir. Unidere, we, mguze guze huyu, kwani iko nini? Si tumekuja comedy show, hii sio crusade. Abuju buju. In fact muite Toto, ndio hiyo kautoto kashike kila mtu. Hello sir. Jishike shike wewe juu sasa. Jiambia buju buju. Muite Toto, muite Toto. Mwambie muulize umesusu. Labda hajaona mahali washroom ambazo ziko kwa hii resort ambayo ni nzuri hivi. Akianga, wacha niwaambie kitu. We, nimefika hapa hivi wa mataa zimewaka. Tofauti yangu na mtu ambaye ako kule Marekani Minnesota ni moja tu. Mtu ako Minnesota State na mimi tofauti ni ukweli nimesota. Hiyo ndio tofauti peke yake. Hii ni Ulaya. Wapi makofi ya Kitonga International Resort? What? Unajua sisi mkubwa, sisi tumezoea lodging. Nimesema lodging. Anashtuka. Unajua resort na lodging ni vitu mbili tofauti sana. Lodging nimefika pale reception nikaona watu kule, lugha ni oh, excuse me, can I see the rooms? Can I see? Lodging hakunanga hizo maswali za ujinga, tunaingianga tu wa. Mwenye ako na funguo ndo anakufuata. Ati yo sijui nini pale kwa reception ya resort, sijui mnaongea lugha ya sijui half board with breakfast, sijui full board per person sharing, pa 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 ujinga za pa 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 kwa lodging labda pasia. My friend, halafu naona hapa kwa resort mmekuja kama families. Mnaingia kwa resort mtu na familia yake yote. Daddy, uko na bibi yako, uko na watoto, hamuogopi, mnaingia tu kwa resort bila uoga. Lodging, watu wakiingia unaweza dhani ni ile safina ya Noah. Wanyama wanaingianga wawili wawili. Wawili wawili, wawili wawili, na kutoka kila mnyama anatoka time yake. Nyinyi mnacheza na lodging. Naona watu wa lodging wanacheka huko regular. Nawaona sana watu wa lodging. Aki lodging shida, tumeona lodging. Thank you so much for rescuing us with this resort. Watu wa lodging, bwana. Unajua hii resort ni kibook room hapa. Alafu niingie ndani, kuna comfort, kumetulia. Hata mpaka vitu zinaendelea kwa room next hausikii. Kwa lodging ukiwa kwa room yako sasa ile paa inaingilia hapo. Paa noise sharing. Imagine mchungaji amehubiri siku yote amechoka, anaamua atafute lodging mahali ajiwekelee kidogo ndio aendelee na injili kesho. Anaenda kuwekelea kichwa kwa pillow hivi kidogo, next room praise and worship inaanza. Makofi tu. Akitumeona mashida. Thank you so much. Nimefika huku resort mpaka nikapumua, nikasema uff. Pressure ya Nairobi ikaisha. Mnajua mahali tunaishingi Wakamba Nairobi. Pressure ila iva ya pipeline akianga. Nani anaishi pipeline hapa? Mnajua pipeline? Pipeline plot ni moja lakini imebeba constituency mbili. Kamebeba mpaka kanapumua hivi. Watu wawili wakihama kanakaa hivi. Inabidi wafue nguo waanike hii side ka straighten up. Shida tumeona pale pipeline. We, asanteni sana kwa kutukaribisha hapa kwa resort. Inakaa vizuri sana. Inanikumbusha nikiwa Ulaya na mcjessy. Tulifika hivi. Enyewe ushamba ni mbaya, wacha niwaambie haki. Ushamba ni mbaya. Wacha niwaambie. Tujifunzeni Kiingereza pia. Kama hujui Kiingereza, train yourself. Wachana na ile ya akili. Kuna Kiingereza inakuanga kwa akili, hiyo ni tofauti na ile inatokeanga hapa. Unaendanga kutamka kitu kwa akili kabisa, ni encyclopedia.
Lakini ikikuja kutokea hapa inakuwa manzaiklomaclopia. Tuliteseka na Jesse tukiwa London, my goodness. Jesse, hebu kuja hapa. Sita kuaibisha kama sikuoni. MC Jesse, mtu aite huyo Mmeru hapa. Alipeleka ujuaji yake huko London. Msimuonange hapa anawaringia hapa ati na kitambi sari sari. Alifika huko akang'ethia. Tuko pale airport before tuingie kuna kitu inaitwa immigration. Hapo ni mzungu anaongea, my friend. Maswali za Kiingereza hapo dakika 2 hivi tuliongea Kiingereza, esophagus ikanuka clutch. Jesse alikuwa anakubali kila kitu. Hello sir, where are you from? Jesse ako ya ya ya. Inchi gani inaitwa ya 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 ya. What brings you to the United Kingdom? Jesse ako Churchill Show. What do you mean Churchill Show? What was sorry? Jesse ananiguza na mimi namguza. Tunagusana. Tunagusana. Mumeru na ulimi yenu nzito.
Why?
Unajua Wameru wanakuanga na ulimi nzito. Hawezangi kusema mburumburu, wanasemanga mbururu. Ai, kuja hapa na microphone, nitakuaibisha leo. Aki ushamba ni mbaya watu wangu. Nyinyi. Si ni ukweli Jesse?
Ati ni sawa.
Si ni ukweli?
So umesema ati
Si ulikubali kila kitu mpaka ukaulizwa wewe ni Msomali, ukasema ya. Msomali mgani mweusi hivi?
juzi tulikuwa wapi?
Juzi tulikuwa Australia na wewe.
Aya, let's rephrase. Juzi nilikupeleka wapi?
Ah, wewe wacha bwana. Wewe mdosi yako hapa. Huyu mdosi anaweza nipeleka anywhere bwana.
Ongea vizuri juu mimi ndio naenda na yeye US.
Ah, mdosi usinifanyie hivyo bwana.
Wewe wacha wewe. Tulisha sign
Mdosi mimi ni Gen Z bwana. Huu ni mzee. Meru, uli notice wewe ni mshamba tukiwa London.
tukiwa London. Na after that tukienda Australia nilikuwa nimechanuka.
Na wakatuulizia anko ako wapi?
Wakatulizia church.
Tulienda na yeye lakini hawakumuona.
Rangi imeshika. Ameshika rangi kama nta ya Kanuba.
Hata tuko
Unajua nta ya Kanuba?
nta ya Kanuba.
By the way, Churchill, lakini Churchill ame
Ame? Ni nini?
tusimsengenye, tunaweza mshahara si yako imeingia.
Ngoja, mshahara ishaingia tu msengenye. Ishaingia?
M-Pesa niliona yangu iliingia.
Yako imeingia? Twende kazi. Kwani yeye ni nani?
Tuende nayo, tuanguke nayo.
Yeye ni nani? Nani anavaa suti ya white akiwa mweusi? Anakaa kando limezimwa. Akitokea niambie.
Mimi sijasema hivyo, ni wewe.
Wacha kunitoka bwana, tumeamua tu. Unani
Yako imeingia. Yako imeingia.
Imeshaingia M-Pesa.
Haya, pia yangu. Lakini ushai notice
Si umtolee kamoja pia ndio tukifutwa tufutwe pamoja. Huyu Mumeru anataka nifutwe peke yangu huyu. Wewe unataka nifutwe peke yangu?
utaemployiwa na kitonga.
Si utani employ hapa. Hata kama ni kazi ya kufuta wengine. Bora kazi tu jameni. Nipewe kazi tu hapa jameni.
Ushai notice eh?
Hata kama ni ya kufukuza baridi, umesikia kwa kabaridi kako hapa?
Maze.
Haka unaweza lala hapa saa 8 usiku ushtukie duvet inakuambia nisonge. Kuna kabaridi kanatandika huku. Ulikuwa unasema nimenotice nini?
Unajua hata umbwa za hapa hivi zimesikia baridi, hata hazibak, zikikuona zinalia.